Lakini ukitaka mambo makubwa, jinyime, fanya mambo makubwa. Haleluya, haleluya. Ingawa huwa natoa ufafanuzi pia kwamba kwa wazee hatulazimishi. Watu ambao ni wazee wana umri. Kwa sababu funga hiyo ina mambo yake. Halo, ndio Yesu alifunga mchana na usiku siku 40, lakini Yesu alikuwa kijana sana mpaka anapaa miaka 33, alikuwa bado young. Kwa wazee kidogo umri umeenda, hatuwalazimishi, lakini unaweza ukapangilia wewe. Lakini wewe ni kijana, inakushinda, kwa nini usipige masaa 24? Kijana wote hawa. Elia naye inasemekana alikuwa kijana, hakuwa mzee. Hakuwa mzee, alifunga naye Elia sana. Lakini Musa ndiye ile funga yake ya mwisho ilikuwa zaidi. Yawezekana Musa alikuwa kwenye miaka ya juu kidogo imeenda, lakini sio pale mwishoni. Lakini hawa wengine hawa, maana Musa hadi anaanza ile kazi alikuwa na miaka 80. 40 nyumbani kwa Farao, 40 jangwani, na 40 aliongoza Israeli. Kwa hiyo ni Musa pekee tunamwona aliyeweza hapo nazungumzia swala la umri. Na unapofunga funga ya mchana na usiku, ni lazima unywe maji kwa ajili ya kuulinda mwili. Ni vizuri. Nimesoma vitabu vingi vinashauri hivyo. Usifunge bila kunywa maji, kunywa maji ya kutosha ili uweze kufanya kazi zako, kutembea na kufanya kazi za aina mbalimbali. Ndio hiyo, mimi sikuelezi kama hadithi.